Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, naomba watu wote ambao wanafuatilia darsa hizi basi wasisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili wawe ni watu wa kwanza kupata darsa kila nitakayoituma. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nakuomba nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59 ili nikuunge na grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa, mambo mengi, upate tafsiri za ndoto kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuhakikisha kama bado hujajiunga na grupu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba hizo za WhatsApp. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuletea tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Mu'minun. Mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Mu'minun, nini tafsiri yake ndoto hiyo? Kwa inshallah tegesha sikio lako ili upate kusikia ndoto tafsiri yake hiyo. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Mu'minun, mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Mu'minun, maana yake qawiya imanuhu wa khatama lahu bihi, maana yake mtu huyo imani yake itakuwa na nguvu, lakini khitma yake ya mwisho atakuwa ni mtu ambaye anaisoma hii Suratul Mu'minun. Yaani ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mu'minun, maana yake qawiyan imanuhu, kwanza imani yako itakuwa na nguvu sana, utakuwa huna imani ya kuchezewa chezewa, utakuwa na msimamo, imani yako itakuwa na nguvu na Mwenyezi Mungu atakulipa ujira kwa sababu imani yako ina nguvu. Lakini jambo la pili, hatma yako, mwisho wako wa kifo, basi utakuwa unakufa hali ya kuwa unaisoma hii Surat Mu'minun. Kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Surat Mu'minun, maana yake atapata mambo mawili. Jambo la kwanza, imani yako itakuwa na nguvu na msimamo, lakini jambo la pili, hatima yako, yani kifo chako kikifika, utakufa hali ya kuwa unasoma Suratul Mu'minun. Kuhakikisha hizi ndoto huwa unazihifadhi na unajua maana yake. Na mtu yote atakapokuwa anaota ndoto kama hii na akikusimulia wewe, basi mpe video hii aisikilize apate kuangalia, na wewe utapata ujira wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umetoa sadaka. Sadaka ni kitu chochote, hata kutabasam. Ndio maana Mtume akasema watabassamuka inda waji akhika sadaqa, hata ukismile, ukitabasam mbele ya uso wa ndugu yako umetoa sadaka. Kwa sadaka ni kitu chochote ambacho cha kheri. Kuna wewe ukipata link hii, ukipata video hii, basi share kwa wenzako, share katika magrupu ya WhatsApp ili na wao wapate kujua mambo mengi sana yanayohusu elimu ya tiba na yanayohusu dini yao ya Kiislamu na elimu ambayo inahusu masala mazima ya ndoto. Kwa hiyo tumombe Allah tufanye pesi. Jiunge na grupu langu la WhatsApp, namba zangu za WhatsApp ni hizo nilizokupa upate vitu kama hivi. Kwa mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Mu'minun, maana yake qawiya imanuhu, imani yake itakuwa na nguvu, lakini wa khatama lahu, khitma yake, yani kifo chake atakuwa anakufa hali ya kuwa anasoma Suratul Mu'minun. Hii ni ishara njema sana. Ile wewe unakufa hakisha unasoma Qur'an, ni ishara njema sana. Unaonaje wewe ukawa unakufa unakunywa pombe? Unaonaje kwa unakufa huku umelewa? Unaonaje kwamba umekufa huku unazini? Bila shaka ni kifo kibaya sana. Lakini ukifa hali yako unasoma Suratul Mu'minun, maana yake ni ishara njema kwamba wewe uliokufa ni mtu mwema na Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi kwa wema wako. Kwa ukiota ndoto siku yoyote kwamba unasoma Suratul Mu'minun, maana yake kwamba imani yako itakuwa madhubuti, itakuwa na nguvu, lakini pia utakufa hali ya kuwa unaisoma Suratul Mu'minun. Tumwombe Allah tufanye pesi na tujalie kila la kheri. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.